Tunaomba wale mliovalia kofia, asante kwaya. Hii ni ibada ya kuulaza mwili wa baba yetu katika nyumba hii atakayekaa humo mpaka wakati wa ufufuo. Tunaomba utulivu. Mliovalia kofia, vua kofia yako. Tuko katika ibada ya kuulaza mwili wa baba yetu mpendwa. Mapadre, karibu.
Tuombe. Ee Mungu, libariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ndugu yetu Nemes ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki dunia. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake ndugu yetu Nemes kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka.
Huo ndio
Angalia hapa, angalia hapa.
Hapa
Ndiye baba yako, huo ndio
ni mwanzo wa ufalme wa Mungu, inavyokutendewa naye. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Ndio.
Mkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Nemes, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalo la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Nemes, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Nawakaribisha mapadi kwa kuweka maji na udongo. Nawakaribisha pia masista.
Baada ya mapadre pamoja na masista, tunaomba nafasi, tunaomba njia hapo. Wakati masista wanasogea, tunaomba mama yetu mpendwa, mke wa marehemu, tunaomba wale kina mama mliokuwa mnatia shime mweze kuwasababisha afike hapa kuweka udongo. Wakati mama anafika, watoto wote wa marehemu wa kiume na wa kike pamoja na mwenzi wenu mkiongozwa na Ferdinandi, watoto wote wa kiume kwa wa kike na wale ambao mko na wenzi wenu, basi mkiongozwa na Ferdinandi mfike kwa ajili ya kuweka udongo. Tunaomba mwakilishi wa baba ubatizo, mwakilishi wa baba ubatizo baada ya watoto, ndugu zake wote wa kiume na wa kike pamoja na wenzi wenu kiongozwa na Emiliani, ndugu zake wa kiume kwa kike pamoja na wenzi wenu kiongozwa na Emiliani. Baadaye tunaomba pia wajomba, tunaweza kupata wakilishi pia wakati wa mashada, mnaweza kuja wote wakilishi wajomba. Kwa pia wakilishi wa shangazi wafuatiwe na wakwe pamoja na shemeji zake, wakwe pamoja na shemeji zake wakifuatiwa na wale watoi wake kule ambako watoto walioa na kuolewa. Shirika la Mtakatifu Yosefu tunaomba pia wakilishi. Wajukuu tunaomba pia wakilishi, wakija wawili wa kiume na wawili wa kike wanaweza kuwakilisha wengine. Wakati wa mashada mtakuja pamoja na wale vitukuu pia. Mwenyekiti wa kitongoji kama yupo, mwakilishi wa jumuiya Mtakatifu Veronique Giliani.
Hakuwaelekea wenye kiburi, hakuwaelekea, hakuwaelekea, hakuwaelekea wenye kiburi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala asisimama katika njia
Wala
wenye kiburi. Aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake,
wala
hakuwaelekea, hakuwaelekea, hakuwaelekea. Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi na dunia nzima. Utuhurumie sisi.
Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu, roho na Mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unaishi milele, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unaishi milele, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu unaishi milele, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Yesu ninakutumainia. Yesu ninakutumainia.
Yesu nakutumainia.
Yesu ninakutumainia.
Yesu nakutumainia.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Nemes uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Lile shada la maua la msalaba tunaomba mapadri wapewe.
Ona mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kwa amani. Amina.
Masista tunaomba wapewe shada hilo. Sista, kuna shada hilo la
Apumzike kwa amani.
Amina.
mama, tunaomba usogee. Wale kina mama mlikuwa mnamsaidia mama, shada limeandikwa mume, basi tunaomba akabidhiwe ili aweze kuweka shada hilo kwenye kaburi la mume wake. Watoto wote wa kiume na wa kike na wenzi wenu mkiongozwa na Fernandi, shada limeandikwa baba, mtashika pamoja, mtaweka shada hilo.
Na mwanga wa milele umwangazie. Amina.
Watoto wote wa kiume kwa kike na wenzi wenu mkiongozwa na Fernandi, shada limeandikwa baba, nashika kwa pamoja, mnaweka shada hilo. Wote wa kiume na wa kike pamoja na wenzi wenu wakiongozwa na Eliana, shada lile mtoa moyo tunaomba wakabidhiwe. Wakilishi wa ubatizo ndugu zake, asante. Haya, tunaomba wajomba waweze kufika, watakamata shada la duara pia shangazi.
Na mwanga wa milele
Haya, dada zake tunaomba pia wapewe shada moja waweke kwa pamoja. Wameshaweka eh? Wajomba, shangazi, haya, wakwe na mashemeji zake wakabidhiwe shada pia waweke kwa pamoja.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Wakwe na mashemeji zake. Tunaomba watoi wake kule ambako watoto walioa na kuolewa, kule ambako watoto walioa na kuolewa washike kwa pamoja waweke shada hilo. Washirika la Mtakatifu Yosefu pia watapewa shada la duara.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Shirika Mtakatifu Yosefu mlioko hapa mkamate shada moja hilo mweke pamoja. Kuna nafasi bado, usiweke juu ya shada lingine, kuna nafasi bado. Mheshimiwa diwani eneo hili kama yupo, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Tunaomba pia wale watoto wa ndugu zake na marehemu, wale watoto wa baba kubwa wadogo, nakamata shada moja mnaweka pamoja. Watoto wa ndugu zake, wale wadogo zake na baba au wakubwa zake, wale watoto baba mkubwa, baba mdogo.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Jumuiya kuna mashada ya Cyprus pia ukoo kwa mwenyekiti wa yupo pia aweze kufanya hivyo. Wale wajukuu tunaomba wapokee shada hilo. Wajukuu pokeeni shada hilo, mlio karibu hapo, wa kiume kwa kike, mnaweka pamoja. Wale wajukuu wa kike, subiri wa kike waje, watawasha mishumaa pia, lakini shada lipo, nafikiri waweke tu kwa sababu.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Na basi ndugu jamaa na marafiki wale wenye roses zile, naomba sasa tuweze kuleta. Jamaa na marafiki, jumuiya mjiandae kwa ajili ya kuleta ile shada la jumuiya na yale mashada mengine ambayo mliandaa pia. Tunaomba tufungue njia, jamaa na marafiki, tufungue njia kwa ajili ya kuleta zile roses kwa ajili ya kupamba kaburi. Utaomba wimbo kwaya wakati Jamaa na marafiki wanaleta. Kama kuna watu wenye mashada binafsi pia, kama kuna watu wenye mashada binafsi kutoka kwenye taasisi mbalimbali, ni muda ambao pia mtaweza kuleta mashada hayo. Kwaya, wimbo mmoja wakati wanamalizia zoezi hili. Wajukuu na vitukuu kwa ajili ya mishumaa mjiandae. Ukishaweka tokea huku, usirudie huku, tokea kuna njia ya kutokea hapa. Ukishaweka huo ili usirudi nyuma, pitia huku kuondoa msongamano, kuna njia hapa.
Tulitaja shada la ukoo, tukataja shada la jumuiya. Kama mjaleta basi mlete, kwa sababu tulishataja kwamba jumuiya, ukoo. Pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Na upendo Mungu yupo nasi, tupendane, tupendane. Kama ile la ukoo lipo pia lije. Sema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda, nanyi pia mpendane. Tunaomba sasa wajukuu na vitukuu mjipange kwa ajili ya kuwasha mishumaa hiyo. Msiweke kwenye maua wala msiweke kwenye hiyo surprise inawaka, kwa hiyo mtaweka pembeni. Kwaya, tunaomba wimbo wajukuu na vitukuu. Wajukuu na vitukuu mjipange, mweke pamoja. Asante kwaya Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tukishamaliza tukiondoka hapa, Mtakatifu Yosefu atabaki hapa kwa dakika chache, watakuwa wanasali. Basi naomba kwa heshima nikaribishe Mheshimiwa Padre kwa ajili ya tangazo la familia na baadaye pia aweze kumalizia kwa sala na kuendelea na matarajio.
Shike kibao huyo.
Karibu Padre.
Muondoe hapo.
Kwa niaba ya familia ya Tarimo wanatangaza kwamba watavunja tanga Jumapili, na siku hiyo pia watakuwa na kikao cha familia. Kama kuna yeyote anayemdai au anayedaiwa na marehemu au anayeletwa na marehemu, basi afike kwa ajili hiyo. Tunawashukuru sana kwa kutukimbilia pamoja nasi na kumwombea baba. Kilichobaki na zawadi kubwa tunaweza kumpatia Baba Nemes sasa ni sala zetu. Tuendelee kumwombea sadaka ya misa takatifu, sadaka iliyo na nguvu ya kufuta hatia za dhambi, lakini pia kwa majitoleo mbalimbali kwa ajili yake. Raha ya milele umpe Bwana. Baba Nemes apumzike kwa amani. Tumie nafasi pia kubariki mapaji yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa zawadi ya Baba Nemes katika maisha hapa duniani. Katika wakati ulimuumba ukamleta hapa duniani, na kwa wakati uliopenda na uliofaa umemrudisha kwako. Tunaendelea kuiombea roho yake ili ipumzike kwako. Tangu asubuhi ni siku yake, tumekuwa tukimwombea na kupumzisha mwili wake mahali hapa akisubiria ufufuko.
Kwa ajili hiyo miili yetu imechoka, basi familia imeandaa chochote kwa ajili hiyo. Tunaomba baraka zako Mungu, bariki mapaji yote yaliyoandaliwa na ubariki na sitakaoyatumia, wabariki wale walioyaandaa. Tukiyatumia tupate nguvu za kutambua kwamba wewe ndiwe Mungu wetu na mwisho wa maisha yetu ni wewe. Baraka yako itushukie sisi na vipaji vyote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Basi tutaomba tutakapokuwa tunarudi pale. Kabla hatujarudi, nikiwa MC nisiposema neno moja la shukrani kanisani, utulivu mkubwa. Nilitangaza kuzima simu pale, sikusikia simu zimeita. Kuna moja labda imelia kwa mbali. Hao ni wale ambao wameletewa simu mpya bado hawajajua mahali pa kuzimia, au tunawasamehe. Lakini jambo la pili pia, vijana mliofanya kazi hapa, utulivu mkubwa, hadi tunatafuta. Jambo la tatu, msiondoke na imani potofu. Umeona mama amekuja hapa, kichwa iko sawa, amekaa hapa. Unaweza ukaondoka ukasema mzee amesukuma, ndio maana mimi nakaa kaburini. Haiko sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Turudi pale nje, tutapewa maelekezo namna ya kupata huduma.